Yes guys, welcome back again to our YouTube channel. Oscar Sudi, the close ally of William Samoei Arap Ruto, anaona kivumbi upande wa Kiambu County. Unajua guys, Oscar Sudi leo aliattend church service pale Githunguri, Kiambu County, na pale mambo yalichemka watu wangu. Even ilifika certain point, Oscar Sudi ilikuwa amke atoke because mchungaji alikuwa anamlecture vibaya tena zaidi, na hii alikuwa anamlecture baada ya kuambiwa kwamba usijaribu kufanya nini, kutangaza matoleo ambayo unaenda kutoa ndani ya hii kanisa, because alikuwa anaambiwa kuna wakati Oscar Sudi alikuwa anatembea na bag na do. Huyo ni mchungaji wa Mungu, huyo ni bishop wa Kiambu PCEA Church, kwamba ulikuwa unatembea na bag, unaenda una donate 20 million, unaenda una buy gari ya 7 million, ya 7 million unabaishia bishop. But now here don't try to do what? Ku-announce pesa ambazo unaenda kuzitoa. And then after that Oscar Sudi coming in front saying that yeye amedonate pesa ngapi, kanisa gani, amedonate pesa ngapi, shule ngapi, unaona, na anatangaza shule ambazo ameweza kufanya nini, ameweza kujenga upande wa Rift Valley. Na hiyo ndio kitu imekuja kugadabisha yule bishop wa Kiambu PCEA Church. Unaona watu wangu, so mambo yalichemka pale. In fact ama jamaa walikuwa denied wasijaribu kuzungumza because they knew Oscar Sudi lazima atazungumza na ataongea maushiti ya serikali ama ya mambo ya William Ruto because yeye ni close ally wa William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, so kabla tufike pale and show my like video guys, I hope been telling you that hii channel tu imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila ni kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena unaenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana akutetee kwa kila jambo ambalo unalifanya kwa minajili ya kufanikiwa. First of all guys, I want you to pay attention. Close allies wa William Ruto wakati ambapo wanaomba ili bishop aweze kuwapatia kibali, because hapo awali bishop alikuwa amekataa kwamba ama jamaa usijaribu kuzungumza na usijaribu kutoa anything kwa hiyo kanisa, because wamekuja pale kutoa na kujionyesha. Unaona watu wangu, angalia kwanza kabla tufikie Oscar Sudi.
Kristo. Tunamwamini Mungu na tunamjua Mungu. Mimi mchungaji Kinyanjui, najua unajua mimi ni mke wa mchungaji wa kanisa la ACK na mimi ni wa Mothers Union. So jambo moja, na hao watu wote tumekuja nao ni wazee wa kanisa, wengine kwao ni wa vikundi, hata Mheshimiwa Sabina ni wa CWA ya Catholic. Mheshimiwa Kororia ni mzee wa kanisa wa AIPCA, na hawa wengine Jane Kagiri ni Women's Guild, na pia governor ni mzee wa kanisa, na zaidi ya yote hata Sudi ni mtu wa kanisa. Sisi wote ni watu wa kanisa. Na kwa hivyo mchungaji, jambo moja hata sisi tunakubaliana na wewe. Kuna wakati mambo yanaendaga yanakuwa overboard, inakuwa imezidi zaidi, lakini sasa sisi tumejua ni lazima tuheshimu kanisa. Kuna sababu kubwa ambayo tumekuja siku hii ya leo mahali hapa, ni kwa sababu kama vile mchungaji ametaja, kuna huyu elder anaitwa, tunamuita Kehio. Hapa kwenyu nilisikia mkimuita majina mengine. Elder Kehio amekuwa rafiki sana wa familia hii ya Gitau. Nayo familia ya Gitau ni marafiki sana wa Mheshimiwa Sudi. Naye Mheshimiwa Sudi ni mfanyikazi pamoja na wanasiasa. Na kwa hivyo familia hizi mbili walipouliza Mheshimiwa Sudi na governor mpaka amekuja mpaka kwao. Kuna siku nilimwona governor amepigwa picha hapo kwao Karia. Na kwa sababu ni marafiki. So we've come in as friends kusaidia kanisa. Na tukawaambia vile tulitumwa, tupangane mambo mengine. Zamani watu walikuwa wanaingia kwa siasa wanakaa si watu wa kanisa. Mchungaji Kinyanjui, mukaomba Mungu atupatie viongozi, atupatie. Tukatoka kwa kanisa tukaenda tukasimama viti, tukachaguliwa. Sasa saa hii hamjui mtafanya nini na sisi. We are there. Now we want us to sit again now tuambiane, kwa sababu mlisema tuende, Mungu tupatie hata hao wa kanisa na tuko ndani, tunataka mkutano. Tunataka mkutano na ACK, PCEA, Catholic. Sasa tena tupangane, mtuambie a majority of us now are church people. Na mimi sasa huwezi nitoa Mothers Union, mama kama Jane Kagiri wa Laikipia huwezi mtoa Women's Guild na wengine wetu hata SWA.
Tafadhali tuanze kupangana tondu mutungatiri ndĩreciria nĩ handũ tũtarĩ tũraikara keheri-inĩ tũranie rĩu tondũ nĩ muokire tũgwĩka atĩa na siasa tukorwo tũtarĩ nacio thĩinĩ wa kanitha.
Huyu mchungaji wa Mungu alikuwa ameelekeza vizuri tena zaidi kwamba usijaribu kutoa anything ama usijaribu kuzungumza chochote hapa kulingana na do. Kama unataka kutoa do, toa do na useme ni yangu na unyamaze ni pesa ngapi umetoa. Unaona watu wangu, because hiyo ndio kitu inaleta pressure kwa wananchi, inaleta pressure kwa wananchi na inaleta pressure kwa makanisa, because the more wanadonetiwa pesa mingi kutoka kwa hii serikali ya William Ruto, the more wananchi wanaghadhabika. Unaona watu wangu, sikiza.
Happy. Sawa sawa. Alafu jambo lingine, Bwana Sudi, kwa sababu najua umekuja na pesa, usituambie ni ngapi. We fanya kuja na bahasha, hata kama ni ya rais, useme hii ni ya nani? Come on. Ni ya nani? Ni ya rais. Au kama hii ni yako, useme hii ni yangu. Sawa sawa. Unajua Biblia inasema mkono wako ukitoa, huu mwingine usifanye nini? Usisikie, usijue. Sasa that is very serious. Si ndio? We don't want to come, we don't want to pay all the money we are going to pay to build that church, and then Jesus will say one day, wewe ulikwenda kujionyesha huko, si mimi ulikuwa unaonyesha. Huh? Sudi, unasikia? Mheshimiwa Sudi, I know. Bwana asifiwe. Tuna furaha na tunasema mmekuja. Sasa nitamwita Moradha aje aseme ni nani na nani wako hapa, na umesikia. Oka.
And wakati ambapo Oscar Sudi alipewa nafasi ya kuzungumza, because alijaribu kubeg mchungaji kwamba yeye anaomba tu ila aweze kupewa kibali ya kuzungumza.
Wakati huu, na tunashukuru Bwana sana sana kwa sababu ya nafasi hii. Tunapoendelea, kwa sababu ambao watu ambao wamefika, tumeambiwa ya kwamba kuna vyumba ambavyo mtu anaweza simama na hapa nyuma ya tent, na pia tuliambiwa kuna vyumba vingine ziko upande ule, na kwa hivyo tunaomba ya kwamba mjihisi ya kwamba mmekaribishwa na Bwana awabariki zaidi na awatendee mema. Pia kwa wageni ambao wamefika baada ya makaribisho, nachukua nafasi hii kusema karibuni sana sana sana, maana Bwana ametupa nafasi ya kuja na kushikilia kwaya hii ya Gathaithi. Bwana awabariki zaidi na awatendee makubwa, maana yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo nachukua nafasi hii pia kuendelea pia kuwajulisha ya kwamba tuko katika PCEA Gathaithi Church. Tuko katika parokia inaitwa Gathaithi.
Unaona watu wangu, na unaona wakati ambapo Oscar Sudi anaenda pale mbele anaanza kupraise, anaanza kusifia mambo ambayo ameyafanya. And that's why unaona tunaambiwa kila mara William Ruto hafai kusema chenye amefanya ni chenye amefanya. Unaona mambo mazuri ambayo unafanya yatatambulishwa na Wakenya wenyewe. Wakenya watasema nini? Watasema huyu jamaa alifanya. Unaona watu kama kina Uhuru Muigai Kenyatta amemaliza tamu yake, then watu bado wanataka aendelee kutuongoza. Because hii uongozi wa William Ruto haikai ni kama uongozi ya Uhuru Muigai Kenyatta. Because in fact Uhuru Kenyatta alikuwa anasumbuliwa na huyu William Ruto. That's why unaona Uhuru Kenyatta alituambia kwamba msijaribu kuelect huyu jamaa, mtakuwa mmejichimbia kaburi. Unaona watu wangu. So Oscar Sudi akakuja kuongea maushiti pale mbele, kusema ni shule ngapi amejenga na anaendelea kufund church gani and so on. Unaona? Sikiza.
Na
Viongozi wetu wa kanisa tukiongozwa na senior na viongozi wote walio hapa mbele, viongozi wenzangu, ndugu zangu wa Kristo wa eneo hili, Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namefurahi sana, na furaha yangu kubwa, mchungaji, umefanya ile kitu nilikuwa nafikiria nikikaa chini. Unajua sisi ndio tumeharibu kanisani. Tunafika kanisa naongea mambo ya siasa. Lakini nikuambie mchungaji, labda haunijui sana, lakini mimi ni Mkristo. Kando na hiyo mambo mengine yote, ndio unaona mimi nafanyanga kazi ya kanisa. Mimi ni Mkristo.
Na desturi ya kanisa, ukija kanisani unakuja unaomba, unaombewa, unafurahi, unaenda nyumbani ukiwa umefurahi. Na ile umefanya hakuna makosa, ni sisi ndio wenye makosa. Sisi ndio tulianza hii. Ukija kanisani unaongeza siasa hapo, unalima huyu, unalima ule, inaleta shida. Nataka nikuambie kwa hawa tumekuja na wao leo, tulikubaliana ya kwamba tukifika kanisani, na ukiona hata for the last 2 years mimi nikiwa kanisani huwa ninasema tafadhali siasa tuweke kando ya kanisa. Na ndio niko hapa leo mchungaji, nimekuja hapa. Unajua last year tulikuwa na changamoto kidogo na mambo ya kanisa ya harambee. Na hata nikasema sitafanya harambee ya kanisa mwaka huu, nataka nifanye empowerment. Lakini huyu Ann hata sana hata wacha mzee wake. Huyu Ann rafiki yangu sana. Na alikuja nyumbani akaniambia hapana, ulikuwa umenipromise tutaenda kufanya harambee ya kanisa yetu ya village. Na nikasema hii ni ya mwisho kwa harambee kubwa ya kanisa. Na ndio nimekuja hapa kwa sababu ya hao familia. Nataka niseme asanteni sana. Na nimeona kanisa yenye mmejenga. Hiyo kanisa umeweka msingi mzuri. Na kwa sababu sisi wote ni Wakristo. Na mnajua kanisa haina budget, haina CDF, haina mpango yoyote ile kusema ati kuna pesa kanisa inatoka mahali fulani. Pesa ya kanisa ni sisi tulio hapa. Kila mtu anatoa kidogo, mwingine ngapi, mwingine 10, ili tujenge hii kanisa. Na Bishop, nitakualika. Kule kwetu niko najenga kanisa 8 kubwa kabisa. Kwa sababu nilisema, unajua kwa hii kazi yote tunafanya, hata wewe siku yako ya mwisho kuna ile kazi watasema ulifanya. Na mimi naambianga hao watu, hata hii ingine yote ni ya kusomesha watoto, ya kufanya nini, msiseme siku yangu ya mwisho. Siku yangu ya mwisho nataka waseme alikuwa anapenda kujenga makanisa. Na ndio unaona ukiingia kule Eldoret, nilisema barabara zote za kuingia town najenga kanisa kubwa, na sijali ati ni AIC, Catholic ama hapana. Sisi wote tunapigania kwenda mbinguni. Hakuna mbinguni kusema hii ni ya PCA, hii ni ya Catholic, hii ni ya AIC, hapana. Huko mbinguni Mwenyezi Mungu anatungoja tukiwa kitu moja. Na ndio sisi wote tumekuja hapa leo. Mimi ni wa AIC, Sabina ni wa Catholic, mwingine ni wa PCA, mwingine ni wa kanisa gani, lakini tumekuja hapa sisi wote. So msiwe na wasiwasi na sisi. Nataka niseme nimefurahi sana, na hii kanisa isipoisha mtuite tena, tutarudi. Ndio mjue hatukuji mambo ya siasa. Siasa itafika siku yake na tutaongea hiyo maneno ya siasa. Lakini tukiwa kanisani, mimi nataka nikuambie pongezi. Hakuna mtu ako na shuku na wewe, kwa hiyo umetuambia leo tusiongee siasa. Na hata mimi singeongea siasa, labda nyinyi mngeongea siasa sijui. Lakini mimi ningeongea. Lakini kuna kitu kimenifurahisha sana. Hawa mama wetu wa zamani, hawa wazazi wetu wenye walikuwa wanaimba zile miaka ya 50 kurudi nyuma, nikiwa mtoto, hata kama sijazaliwa kwa sababu nimeona gogo hapa, huyo ni gogo wetu. Mimi nimefurahi sana na hiyo kwaya ya wazee. Hiyo kwaya, kuna kwaya mbili, kuna ile ya katikati na kuna ile ya wazee kabisa. Hii ya wazee kwanza kabisa nataka niwapimie uniform. Hawakuwa na uniform ya wazee. Na hiyo kwaya nyingine pia nitawapimia uniform. Ndio mnikumbukange. Si ndio? Na mniombeange. Unajua hii maneno ni mingi ya hii dunia. Tunaombeana sisi wote, tuombeane na mnikumbukange, mseme Sudi siku ile alikuja ile kanisa yetu pia alitupimia kwaya. Ama ni aje? Si ni kweli? Otherwise nimeshukuru sana governor. Umeona mchungaji? So mkae kwa laini. Mtu kila mtu akae kwa laini, mjue hapa ni pale pa kuabudu.
Watu wangu, huyo ni Oscar Sudi. And don't forget today Bungoma pia mambo yalichemuka wakati ambapo PK Salasya. Guys, I hope I'm telling you that PK Salasya amejamu. Huyu jamaa anatakiwa anafanyiwa nini, anapigwa, but anasema ya kwamba yeye lazima atafaitia mwananchi wa kawaida ili aweze kubenefit kwa serikali ambayo tunaamini ya kwamba inafanyia Wakenya kazi. But now unaona huyu jamaa anapigwa vita, but now anaendelea pia kupigwa vita.
Ukiangalia upande wa Western, huyu jamaa ana destroy watu kama kina Wetangula, Mudavadi ambao wameingia pale wana future ya Wakenya. Wakiingia pale wameingianga hivyo na utasikia sauti yao. The Lexi, kama hii story ya Butere Girls. Nilikwambia guys, ama jamaa wanatoka upande wa Western. But now there is nothing. Hakuna kitu walijaribu kuzungumza wakati ambapo Butere Girls walikuwa wanakuwa denied wasijaribu kuzungumza. And that's why unaona PK Salasya anawaslam angrily. Sikiza.
Inajua sisi wote tutaumia hapa. And that is why we must speak in one language. Na ukiangalia, nimeangalia viongozi wetu ambao wako huko juu, nikaangalia kina Musalia, nikaangalia kina Wetangula wote, na nikaangalia watu wanaweza tuunganisha sisi ama hawezi. Nikaangalia nikasema, hawa jamaa hawezi tupeleka pale penye kina Masinde Muliro, penye wakina kijana Wamalwa walikuwa wametuweka kama jamii pamoja, lakini because wakati wanapoenda pale juu wanatusahau sisi kama jamii, and that is why we have never united as people of Western Kenya. Ndio mimi nimesema lazima tuanze mazungumzo. Ndio leo nimesema tukakuwa na jana, nimekutana na vijana wa Western wote viongozi kule nyumbani kwangu Mumias, ili tukaweze kusemezana sisi kama vijana. Tutaendelea kukaa chini tukiona jamii yetu ikiendelea kupotea hivyo, hatuwezi kuwapanga. Ndio tukasema tunaanzisha vuguvugu la Western Kenya ili tukaweze kuelimisha vijana wetu waweze kushika kura, waweze kushika IDs, na wakati IEBC itamaliza kutengeneza commission ikuwe in the place, waanze kufanya registration na waregister kura, na tunasema hii ifikia 2027 tutaanza ile process ya sensitization ili ya kwamba hiyo siku hakuna hata kijana hata mmoja atakunywa pombe mpaka tupige, kwa sababu tunaachia mama ndio wanapiga kura, alafu sisi tunabaki nyuma. Mimi lazima pia tuanze kujiuliza, lazima tuanze kujiuliza ya kwamba these political parties ambazo tuko registered in, na nisaidie hiyo microphone nyingine pia. Let me have that microphone. Asante. So ndo nasema lazima pia tukuwe na political parties ambazo zitakuwa consistent with the principles. Hatuwezi kuwa na political party ama chama ambayo ni wakati wa election, election ikishaisha mambo yenu na chama imeshaisha. We must have a political party ambayo itakuwa na interest, ichunguze wale viongozi ambao wamechaguliwa katika hiyo chama wanafanyia wananchi wao kazi ama hawafanyi kazi, ama namna gani? Nasema vibaya? Amstaki maneno kama juzi, mmeona juzi tumekuwa na chama chetu cha NC. Chama cha NC baada ya election kimeenda wakauza. Sasa sisi tumebaki kama mayatima, na hata tuko hapa na chama chetu kama hapa for example cha ODM. Sisi tukiwa kama watu wa ODM lazima pia tujiulize tunapata benefits gani as the region. Ama nani trailer inaanza, mambo ni mengi. Tuendelee. Asante. Lazima pia tuanze kujiuliza hizi political parties hizi ziko na interest ya mwananchi ama hazina? Ndio tumesema this time round tunataka kuanzisha vuguvugu la vijana ambayo italeta watu wetu, na ikifika 2027 tutaongea na ajenda moja. So kwa hayo mengi nataka niseme asanteni sana, lakini tutakuwa na kuna siku ya kuongea mambo ya nipate Nuru sasa. Aya, Nuru hebu chama.